Innal mu'mina jamaa ihsanan wa khashya wa innal munafiqa jamaa isaatan wa amna. Anasema Imam Hasan rahimahullah, fanyeni, tendeni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mjitahidi sana katika kufanya mambo yatakayomridhisha Mola wenu, na mhofu pale baada ya kufanya amali yoyote njema, mhofu amali hiyo kurejeshwa kwenu. Yani manake kila unapofanya ibada au unapofanya jambo la kumridhisha Mola wako, basi pamoja na kulifanya unatakiwa uwe na hofu ya kutokurejeshwa, uendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie amali hiyo. Kwa nini? Kwa sababu muumini Muislamu amekusanya wema na hofu. Anapofanya wema haumwekei matumaini ya kwamba yeye ni mwema moja kwa moja, bali ndani yake inakuwepo pia hofu kwamba pengine alilolifanya halijamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama akiri udhaifu wake. Tunazungumza mara kwa mara, angalia katika ibada ya sala kwamba baada ya kumaliza kusali, unapotoa tu salamu, cha kwanza unachofanya ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hiyo ndio Muislamu amekusanya wema na hofu kwamba pamoja na kusali, lakini bado mimi ni mwanadamu, nina mapungufu, pengine sijasali kwa kiwango cha 100% na kumridhisha Mola wangu, na kuomba Mola wangu msamaha kwa madhaifu yanayojitokeza katika sala. Ndiyo Muislamu anatakiwa awe hivyo. Baada ya kufanya jema haimtoshi kujiona mwema, bali bado ana hofu pengine ibada yake haikukubaliwa, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampokelee. Innal munafiqa jamaa isaatan wa amna. Lakini mnafiki ni yule ambaye yeye amekusanya uovu na kujiamini. Yani anafanya uovu, haoni hofu kwa uovu aliofanya, bali anakuwa na full confidence, bado anaendelea kujiamini kwa 100% kwa kile alichofanya. Hiyo ni sifa ya mnafiki. Angalia katika suratu Yusuf, ndugu zake Yusuf walipokaa kikao cha kujadili nini wafanye kuhusu Yusufu, maoni mbalimbali yalijitokeza kwenye kikao hiki, lakini moja katika maoni ni lile oni lililokuwa linasema uktulu Yusufa au trahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin, kwamba muweni Yusufu. Mmoja katika wajumbe wa kikao kapendekeza hivyo, muweni. Mwingine akasema hapana, pamoja na kwamba tuna chuki na Yusufu, lengo letu ni nini? Lengo letu asiwe karibu na mzee. Mwingine akasema basi mtupeni nchi ya mbali, asiwe karibu na mzee. Kwa kuwa mbali na mzee, yakhlu lakum wajhu abikum, yakhlu lakum wajhu abikum, baba yenu atakupendeni kwa sababu hayupo Yusufu. Ukikosa unachokipenda unapenda ulichokipata, hayupo anayempenda atakupendeni nyinyi. Sasa tunachokusudia hapa, watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya uovu huu wa kumtenganisha Yusufu na baba yake, watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya hapo mtafanya istighfari na mtakuwa wema. Ndio sifa ya unafiki, kwamba pamoja na kufanya uovu bado anaendelea kujiamini kwamba usione matajiri hawa, njia walizopitia nyingi tu, wewe unaogopa hili, fanya. Baada ya hapo utatoa sadaka, ukishatoa sadaka utakuwa mtu mwema. Siku moja Imam Abu Hanifa alimuona mtu anapita na matufaha, maepo, kayabeba kwenye kikapu. Mtu huyu mwingine akajitokeza akaenda kwa nyuma yake akapora tufaha moja. Imam Abu Hanifa akamwita akamwambia, kwa nini unaiba? Wizi Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza. Yule bwana akasema, nimeiba kwa kuwa man jaa bisayiatin fala yujza illa mithlaha, kwamba nimeiba, lakini kawaida unapofanya dhambi Mwenyezi Mungu si anakuandikia, ukifanya kosa Mwenyezi Mungu anakuandikia dhambi moja. Basi hili tufaha baada ya kuiba nitatoa sadaka. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ukifanya jema moja Mungu anakulipa 10. Kwa hiyo nimeiba, nimeandikiwa dhambi moja, nikitoa sadaka epo hili nitapewa thawabu 10, 9 10, ukitoa moja bado nitaendelea kubaki na thawabu 9, bado nitaendelea kubaki na thawabu 9. Imamu Abu Hanifa akamwambia, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, inna Allaha tayyib La yaqbalu illa tayyib. Mwenyezi Mungu ni mzuri, Mwenyezi Mungu ni msafi, hapokei ila kilichokuwa safi. Kwamba umeiba alafu unafikiri kwamba kwa kutoa sadaka Mwenyezi Mungu atapokea sadaka yako iliyotokana na mali ya wizi. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msafi, hapokei wala hakubali ila yale yaliyofanywa na wacha Mungu. Maana yake tulisoma zamani kwenye ile mawaidha baligha kwamba mtu anayetoa sadaka kwa mali ya wizi au kwa mali ya haramu ni sawa na anayetoa najisi kwa mkojo. Nguo yako ina damu, sasa unataka kuisafisha ile damu kwa kuisafisha kwa mkojo. Sasa tunachozungumza hapa ni namna ambavyo mnafiki anakuwa na imani pamoja na uovu aliofanya, lakini Muislamu bado anaingiwa na hofu pamoja na wema aliyoufanya. Kwa hivyo tumemaliza Ramadhani. Baada ya kumaliza Ramadhani imeingia Shawali na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha. Nini tunachotakiwa kufanya? Inna Allaha yuhibbu min at-ta'a adwamaha wa in qalla. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda ibada unayoifanya iwe ni ibada yenye kudumu, hata kama itakuwa chache sana, hata kama itakuwa chache, lakini ibada inayodumu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana ibada hiyo. Falibratu fil a'mali laysat bikathratiha wala bisuwariha. Jambo la kuzingatia katika ibada unayoifanya sio wingi wake, ule wingi wa ibada. Mwaka huu alhamdulillah nimesali sana tarawehi, nimesimama sana usiku, nimesoma sana Qur'ani, nimehitimisha msahafu mara 3 au mara 10 kwa mwezi mzima. Ibada msingi wake sio wingi, bali msingi wa ibada ni je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipokea ibada hiyo, wala sio ile sura inayoonekana ya ibada uliyoifanya. Sasa nini kinachotakiwa ni kwamba ibada yenyewe itadumu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda ibada endelevu, hata kama itakuwa ni ibada ndogo sana, lakini inayodumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana. Ndiyo tulisoma Qur'ani kwa wingi mwezi wa Ramadhani. Je, sasa ndio Ramadhani tu ndio ulikuwa mwezi wa Qur'ani? Sasa tuzirudishe mashafu kwenye rafu kwamba mwezi wa Qur'ani umepita na habari ya Qur'ani tena imekwisha? Tumesimama sana qiyamul laili usiku, sawa. Ndio sasa qiyamul laili tuliambiwa tusali tu mwezi wa Ramadhani, au ni wakati wote Muislamu unatakiwa usiku usimame? Manake katika maneno matano ambayo Jibril alishuka siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza mambo matano: ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layli wa 'izzatuhu al-istighna'u 'anil nas. Haya maneno matano Jibril anashuka anamwambia Mtume. La kwanza anamwambia ish ma shi'ta fa innaka mayyitu, Muhammadi, ishi upendavyo, ishi utokavyo, kwa sababu kila mmoja ana staili yake ya kuishi. Kuna mtu pesa zake zote zinaishia kwenye kula vizuri, kuna mwingine yeye pesa zake zote zinaishia kwenye kuvaa vizuri, kuna mwingine yeye anataka nyumba yake tu iwe na muonekano mzuri au pesa yake iishie kwenye gari. Kila mmoja ana lifestyle ambayo binafsi anaipenda. Una mtindo wako wa maisha unaopenda. Sasa kama utapenda na kujali sana afya yako, sio sababu ya kutokufa. Ish ma shi'ta fa innaka mayitu, penda vyovyote utakavyopenda kuishi, wewe ni maiti. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na chochote unachokitenda fahamu utalipwa. Kama tadinu tudanu, vile unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kwa hiyo elewa, jambo lolote unalolifanya katika ulimwengu utalipwa. Wahbib ma shi'ta fa innaka mufarikuhu, napenda utakachokipenda, lakini ama utakiacha au kitakuacha. Chochote unachokipenda, ukimpenda visana mkeo au mumeo, ama atakuacha au utamuacha. Ukiwapenda sana watoto wako, ama watakuacha au utawaacha. Ukiipenda sana nyumba yako, ama itakuacha au utaiacha. Ndivyo ilivyo. Linaweza likatokea tetemeko la ardhi ikaanguka ikakuacha kabla ya wewe kuiacha. Chochote utakachokipenda, chochote utakachokipenda utakiacha, chochote. Sasa ndivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nililokuwa nalikusudia ni jambo la nne. Waalam, natambua ewe Muhammad, Anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, utukufu, hadhi na heshima ya Muislamu ni kusimama kwake usiku kusali. Kwa hiyo sio.